Kwenye haya maisha wahenga walisema ujanja ukizidi mwishowe inakuwa ni aibu na fedheha. Hii unaweza ukaitumia kwenye taarifa hii ambayo inasema Juma Ali Magoma na Godfrey Mwaipopo wamekamatwa na jeshi la polisi kwa kosa lililofunguliwa na mwanasheria wa klabu ya Yanga Simoni Patrick, ambapo walidaiwa kugushi saini za wadhamini wa klabu hiyo ya Yanga. Sasa inasemekana hawa watu kama mlivyosikia kwamba mara baada tu ya Yanga kushinda kesi ya hawa watu kwamba viongozi wa Yanga na bodi ya wadhamini wote wa Yanga wanahitajika kuondoka madarakani kutokana na kwamba wapo nje au wapo kinyume na katiba ya Yanga. Na hisi mnakumbuka ishu nzima ilikuwa imekaa hivi kwamba wao walipeleka bodi ya wakurugenzi, bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, lakini pia na uongozi wa klabu hiyo kwamba wanaendesha klabu nje ya katiba ya Yanga ya mwaka 1963. Sasa huyu wakili wa klabu hiyo Simon Patrick, yeye alipeleka review ya hiyo kesi Mahakama Kuu ya Tanzania kwamba ipitiwe na wajue, kwa sababu wao hawakutaarifiwa chochote kuhusiana na hii kesi. Kwa hiyo hii kesi ilisikilizwa na mahakama ikaamuru Yanga wameshinda hiyo kesi na wenzake akina Magoma walikuwa hawana kitu. Sasa kilichotokea mara baada tu ya Yanga kushinda hiyo kesi, Magoma alihojiwa akasema wao wameshakata rufaa na kuipeleka kesi juu zaidi. Sasa hiyo kesi mara baada ya kupelekwa tena Mahakama Kuu, kwa sababu ndio ina uwezo wa kusikiliza kesi za rufaa ambazo kama mahakama za huku chini zimeshindwa au zimeonekana zimempa ushindi mwingine, kama ukitaka kukata rufaa inabidi upeleke Mahakama Kuu. Sasa kilichotokea ndo hicho hapo. Kwa ishu yenyewe imekaa hivi kwamba Magoma na Mwaipopo wamekamatwa leo baada ya kutoka Mahakama Kuu kusikiliza rufaa ya kesi yao dhidi ya bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga ambayo imeahirishwa hadi Agasti 21, 2024, ambapo upande wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga watakuwa wameshapata wito. Kwa hiyo hii leo wao walikuwa walienda kusikiliza rufaa ya kesi yao ambayo walikuwa wameipeleka mahakama ya Kisutu. Sasa mara baada ya mahakama ya Kisutu kuwapa ushindi Yanga, wao wakakata rufaa ya kwenda Mahakama Kuu sasa. Na Mahakama Kuu baada ya kusikiliza ikaonekana manake upande wa klabu ya Yanga wa wadhamini walikuwa hawajapewa taarifa. Sasa wakawaambia hii kesi itakuja kusikilizwa mpaka tarehe 21 mwezi huu wa 8. So mara baada tu ya kutoka pale wakajikuta wanatiwa nyavuni na polisi. Kwa sababu gani? Wakili alikuwa ameshapeleka kesi kituoni kwamba hawa watu waligushi saini na nyaraka nyingi za wadhamini wa klabu ya Yanga, so wanahitajika kutoa maelezo. So mpaka sasa hivi wapo nyavuni, lakini wakili wa hao watu alipoulizwa, wa kina Mwaipopo lakini pia na Magoma, alipoulizwa kuhusu jambo hili, yeye alikiri kwamba amesema kwamba kosa walilokamatwa nalo linadhaminika na wao wamekamilisha taratibu zote za kupata dhamana. Huyo ni wakili wa Magoma na Mwaipopo ambaye anaitwa Jacob Masenene. So hiyo ndo issue ambayo inaendelea mpaka sasa hivi kwamba Mwaipopo, Magoma ambao ndo wote walikuwa wameshaipeleka hii kesi mahakamani na kupewa ushindi kwa klabu ya Yanga na bodi ya wadhamini. Bwana leo wamekamatwa bwana, wamekamatwa kwa kesi nyingine tofauti na hiyo ambayo wao wameipeleka. Ila kesi nyingine ambayo imefunguliwa juu yao ni kugushi nyaraka na saini za wadhamini wa Yanga ambao kwenye kesi ambao walikuwa wanaiendesha kipindi hicho wao hawakuwepo kabisa. Kwa hiyo hii issue ndo imefikia hapo. So hii ndo kauli ambayo nimekuambia mwanzoni kwamba muda mwingine ujanja si mzuri pale ambapo Unajifanya mjanja mbele ya watu ambao wameelimika, so unaweza ukajikuta unaishia pabaya au unaishia kufedheka tu. Sasa hiki kinachowakuta hawa wazee, mi naamini wao wenyewe wanajua kabisa wanachokifanya akina mbele wala nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia yani kesi ambao wameenda kuifungua mahakamani ni ya kuwazuia wadhamini na viongozi wa Yanga utoke madarakani ili wao waendeshe timu. Sasa kwa lugha ya kawaida tu ni kwamba hii saizi Yanga kwa hatua iliyofikia sasa hivi, unaweza ukasema Yanga ni serikali sasa hivi. Yaani huwezi ukaigusa Yanga uache kuigusa serikali. So hata kesi watakazo watazunguka tu, mwisho watapoteza pesa zote, na mwisho wa siku watakuja kulipa tena fidia ya usumbufu ambao wanaendelea kufanya. Sasa sijajua kama uwezekano upo, kwa sababu hizi enzi, zile enzi za wazee kujimilikisha klabu au klabu kuwa chini yao na wao kupata chochote kitu, sasa hivi zishapita. Na kipindi hicho klabu ukiangalia zilikuwa zipo chini ya hao wazee, sijui mambo mengi, na klabu unakuta iende vizuri, wao wanafaidika tu kwa chochote kitu. Lakini sasa hivi hizo zama zishabadilika, na naamini wao wamezibiwa wamewekewa kauzibe fulani ka kuingiza pesa za kinyemela kinyemela ambazo walikuwa wanaziingiza kipindi hicho kutokana na uongozi imara ambao ameuleta Engineer Hersi Said kwenye klabu hiyo, na ndio maana unaona hizi chokochoko zinatokea. Lakini mimi ninachojua ni kwamba hata wazee wenzake wengine ambao wapo na klabu, haya mambo hayapo tena. Ni kama wao sasa hivi wameshakubaliana na hali, wanafurahia timu inachokifanya, timu inaenda vizuri na wenyewe wanaenjoy, kwa sababu shabiki, lengo la shabiki ni kuenjoy pale ambapo timu inafanya vizuri. Sasa wewe mtu ambaye upo nje kabisa ya mfumo na hujui timu inaendeshwa vipi au wachezaji wa kimataifa wananunuliwa vipi, wamefikeje pale, unakuja kuleta chokochoko. Hizi ni kitu ambazo zitakuja kukupa stress tu, mwisho wa siku uaibike bure, uone kama vile maybe labda watu wanakutenga, lakini kiuhalisia ni kwamba wanaofanya kina Magoma na mwenzake Mwaipopo ni utoto ambao unafanywa na wazee. Utoto ambao unafanywa na wazee ambao wamezoea vitu vya bure bure, kula bila kufanya kazi, bila kupambana, bila kutumia akili, ndo hivi ambavyo vinawakuta. Sasa mwisho wa siku watakuja kudhalilika na kuaibika, kwa sababu tulishaambiwa kwamba hawa mpaka sasa hivi tena pia sio wanachama wa klabu ya Yanga. Unaweza ukawa na kadi ya klabu lakini usiwe mwanachama. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu hii kadi ya wanachama si kwamba unakuwa nayo kisha kata ndo upo nayo tu. Hiyo kadi inalipiwa kila mwaka. Kila mwaka inalipiwa. Sasa wao wana kadi hizo ambazo wao wanaamini ni kadi za wanachama, lakini hawajalipia, hawalipii mpaka sasa hivi. So utakuweje mwanachama kama ulipii kadi? So hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ni kwamba hawa wazee mwisho wa siku kitakachowapata ni kitu kibaya sana, na ni fedhea na aibu ambayo wao wenyewe watakuja kujutia hapo baadaye. Ni heri tu hapo walipofikia, bora wangesitisha tu, wangepiga chini kuliko kuendelea kupambana na watu ambao wanazijua sheria na wanajua nini ambacho wanakifanya. Mwisho wa siku itakuwa ni fedhea na aibu kwao, kwa sababu hamna anayewaunga mkono. Hata kama wao wanasema wanapambana kwa ajili ya mashabiki wengine wa Yanga, lakini hao hao mashabiki wa Yanga na wanachama wengine hawawaungi mkono kabisa, wao wameshawakataa. Sasa kitakachotokea ni kwamba watakuja kutengwa moja kwa moja na klabu hiyo, na hawatatakiwa kujihusisha na chochote ambacho kinahusiana na klabu hiyo.